Asante mwenyekiti.
Haya, karibu chap chapu.
Kwa jina naitwa Eliwaza Rafael Makwale, ni mkazi wa wilaya ya Maswa. Mheshimiwa, mimi nimekuja mbele yako hapa
Naomba tumsikilize hapa kidogo.
tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2022 nilipotelewa na mume wangu mchana saa 10, ilikuwa saa 10 na dakika 46 mchana. Yaani amekuja kuchukuliwa na watu watatu, alikuwa dukani anafanya biashara. Kachukuliwa, nikajua labda kuna tatizo mahali, nikawa nimekimbia kwenda kuwahi kituo cha polisi kuripoti. Baada ya kukimbia, maana niko karibu na kituo, hata dakika 5 hazikuisha. Kufika pale kituoni tukaambiwa kwamba tusubiri, kama wamemkamata watamleta. Tumesubiri mpaka dakika 10 zimeisha. Dakika 10 zimeisha, tukamwambia mbona hawafiki na hapa ni karibu sana. Wakasema kama wamemkamata watamleta. Tumesubiri, tumesubiri mpaka hakuna. Tukamwambia tunaomba basi mzuie, hata kuzuia mahali kama kuna watu wamemchukua sio wazuri, labda mzuie sehemu walikoelekea ni huku. Tumewaambia, wakasema hapana, tuwezi sasa hivi kuchukua hatua mpaka masaa 24 yapite. Mheshimiwa, niko kwako, nimeshahangaika tangia 2022, 23 mpaka leo 24. Nina mwaka mmoja na mwezi. Sijui mume wangu alipo. Sielewi, nimeshaenda mpaka Bariadi, nimeshaenda wapi, lakini sijapata suluhisho lolote. Na sijajua ana ugomvi na nani wala amegombana na nani. Maana ni mfanyabiashara tu, anafanya biashara za nafaka na duka. Sielewi kinachoendelea mpaka sasa hivi. Hakuna ufuatiliaji wowote unaofanyika. Kila nikienda naambiwa una taarifa gani mpya. Mimi nitakuwa na taarifa gani mpya kati mimi ndio nategemea vyombo vya usalama vinisaidie.
Uliripoti kwa nani?
Nimeripoti kuanzia hapo wilaya ya Maswa, kituo cha Maswa, nikaenda mpaka Bariadi.
Aya, OCD yuko wapi? Pita, zunguka kwa huku tupatie majibu huku. Zunguka kwangu hapa. Pita hapa hapa tu. Ili wakuone pia wakujue kama ni wewe ndio OCD wao. Mpe microphone. Hiyo sio kazi.
Mheshimiwa Mwenezi, nashukuru kunipa nafasi niweze kuongea kuhusu swala hili. Swala hili Mheshimiwa Mwenezi limetokea mwaka 2022. Mimi nimeripoti hapa mwaka jana mwezi wa 9. Nimelikuta lilishafunguliwa jarada la uchunguzi kufuatilia kujua huyu mtu yuko wapi. Mpaka leo taratibu zinaendelea. Tumefanya jitihada kupeleka taarifa sehemu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kwenye gazeti la polisi ambapo huwa tunapeleka taarifa za watu waliopotea, kusambaza mikoa yote na picha yake. Kwa mpaka sasa Mheshimiwa Mwenezi, taratibu za uchunguzi bado zinaendelea. Ndio nilikuta hatua hizo tunaendelea.
Lakini mimi niulize jambo moja tu. Wewe kwa kuishi na mume wako, huna hisia yoyote ile ya jambo lolote?
Sina hisia, maana mume wangu ni alikuwa anafanya biashara. Yaani angekuwa ni mtu ambaye huwa anatoka labda anakaa wiki ya yupo, ningejua labda ana tatizo. Lakini nafanya naye biashara, ni mtu wa kufuata nafaka kuniletea, nauza, tunaendelea. Na tulibandika haya matangazo mheshimiwa. Haya matangazo tumebandika, wakasema nani aliyeruhusu kubandika haya matangazo? Kuna baadhi ya viongozi wakawa wanapita wanayachana, wanafyonza. Sasa sikuelewa ni nini kinachoendelea. Kila nikienda kituoni kuulizia naambiwa taratibu zinaendelea. Leo ni mwaka mmoja na mwezi mheshimiwa. Mimi nina watoto, nina familia. Kila ninapoenda kuulizia naambiwa nina taarifa gani? Sasa mimi nitakuwa na taarifa gani wakati mimi ndio niko hapa uraiani tu, sina kazi yoyote ile. Mimi nilikuwa naomba nisaidiwe.
Hebu ngoja niulize hivi. 2000 na ngapi kwa?
Na 22 mwezi wa 12.
Kwenye kumbukumbu za hapa 2022 mpaka 2023, sema mwaka mmoja. Kuna matukio mengine yoyote ya watu kupotea tofauti na mume wake huyu ambayo mnayafahamu au mlipokea kwenye kituo chenu?
Yapo wengine wawili zaidi ya huyu yalishatokea. Lakini ameanza kipindi cha nyuma.
Kwa mafunzo yako unahisi ni kitu gani kinaendelea kwenye eneo lako la utawala?
Mheshimiwa Mwenezi, bado tunaendelea na kuchunguza, lakini tunahisi huenda kuna uhasama katika biashara zao, labda alikuwa na watu pengine wamezulumiana katika shughuli hizo, sisi hatujui. Ndio maana bado tunaendelea kuchunguza.
Wajua wanasema hisia pia ni inaweza kukuongoza kwenye upelelezi.
Ndio.
Kupitia hisia hizo mmewachukua wangapi ambao mnahisi walikuwa sehemu ya hilo jambo?
Mpaka sasa nilipofika hatujachukua mtu, bado tunaendelea kupeleleza kwa utaratibu huo nilioeleza.
Ndio hapo sasa.
Mtachukua muda gani sasa? Kwa sababu kama
Manake wa kutupa taarifa sahihi ni huyu mama, pengine na ndugu, lakini anasema hana uhasama, hana ugomvi na mtu yeyote. Kwa sisi tukaingia kwenye taratibu za kipolisi sasa kusambaza picha za huyu mtu.
sasa mama, fanya hivi, kama kuna kwa sababu kuna mambo mengi na siwezi kuwa upande wa polisi, siwezi kuwa upande wako, lakini nafikiria tu mawazo ya kibinadamu. Lazima kuwe na mahala pa kuanzia. Kama kuna taarifa ambazo nazo zinaweza kusaidia, unaweza kuwapa nafasi wakafanya uchunguzi. Changamoto tunayoipataga sisi, kwa mfano hapa, kila mtu ana siri ambayo hata mume wake au mke wake hajui. Yaani hilo jambo ukinibishia, mimi ni muumini wa Kikristo, nitakufungulia Biblia. Zilikuwepo siri ambazo mzazi anazo, mke wake hajui na mtoto wake hajui, mpaka anakuja kuondoka duniani, familia yote, lakini moyoni yeye mwenyewe anajua kwamba kuna mahala mimi na jambo langu. Iko hivyo kwa baba, iko hivyo kwa mama, iko hivyo hata kwa mtoto. Kuna jambo ambalo baba yake na mama yake hawalijui, rafiki zake hawalijui, kalifanya kuwa jambo lake, anabaki yeye na Mungu wake tu anajua. Sasa kwenye mambo kama haya, kwa nini nimekuuliza OCD? Tunatamani kuwepo na mahusiano mazuri kati ya jeshi la polisi na wananchi.
Ndiyo mheshimiwa.
Hapa tuko kwenye vyombo vya habari. Haipendezi mtu kuona na kusikia kwamba kuna mtu amepotea na hakuna majibu. Tunaomba ushirikiano wa familia, lakini pia na nyinyi mweke kajitihada
Sawa mheshimiwa.
ili kuhakikisha kwamba hawa wananchi, kwa sababu tumetoka Shinyanga pia tumekuta stori za watu, kila aliyesimama alitoweka, naenda polisi sipati majibu. Sasa tunaanza kuogopa mikoa mingine yote tukopita kule. Huu ni mkoa wetu wa 10. Maana katika mikoa 10, mikoa miwili ndo kila mwanamama akisimama anamtafuta mume wake. Mna shida gani nyie? Maana kuna jambo linaloendelea kati ya Shinyanga na Simiyu ambalo sisi hatulijui. Sasa inawezekana ni la wakazi wenyewe ambao mwisho wa siku hao mapolisi nao wanashindwa kufanya kazi yao. Kwa mama wewe kwa mfano, niambie Samia ndio mwenezi Makonda, uwe wewe ndio mwenezi. Hii kesi unafanyaje? Wewe hujui na polisi hajui, Makonda anafanyaje? Hapo mnambele nane.
Kwa mimi kama mimi nilikuwa naomba jitihada zifanyike kwa sababu ushirikiano kweli siuoni. Wanasema wanafuatilia, lakini vitu vilishafungwa vikawekwa kwenye makabati. Hakuna ushirikiano wowote. Mpaka hapa nikikwambia mwenyekiti, mimi nimeshafika mpaka Dodoma. Nina vithibitisho hivi hapa. Nimeshafika mpaka Dodoma kwenye ofisi ya waziri mkuu. Kwamba kwa ajili na kuna mtu aliyekabidhiwa kufuatilia.
Alafu
Bado hajanipigia simu, aliambiwa kwamba atakapokuja makamu wa rais.
namba yake ya simu nayo.
Namba yake ya simu ipo, anayo shemeji yangu.
Yuko wapi shemeji yako?
Yuko sasa hivi Dodoma.
Basi mwambie shemeji yako apige tujue sasa hivi.
Ndio. Yani ni kwamba baada
Mwambie shemeji yako ampigie huyo mtu kwa Makonda anataka kuongea naye kumuuliza jambo la kaka ya mme wangu limefikia wapi sasa hivi hapa. We mpigie shemeji yako apige kule au akutumie namba tuulize. We weka kwenye kimvuli tu hapo. Na wewe OCD subiri hapo chini ili tupate majibu. Kama kuna mtu alipewa hilo jukumu, si tumuulize wote, si ndio? Kama tumejua wote, si tujue wote pia. Haya. Jamani, nani ananiangalizia dakika? Mpe.